Kama mi mzazi, mi ni mchanga sana, niko na 27 years, nimesikia vibaya sana juu wakati mimi nakuja napata hapa kitu yangu kidogo. Kwa hii harakati hakuna kitu ingine nitapata. Aje usiharibie mtu ukidhani ati yeye atakuwa poa. Juu ukimharibia ndiye anaendelea kukua mwizi ama anaendelea kufanya kitu mbaya. Alafu kesho government ya kesho inakuja inatulalamikia.
TM yeye mwenyewe alikuja hapa kutukuta hapa. Anakuja hapa kutupea mpaka lunch.
TM ako sawa, lakini sasa sijui mbona sisi.
TM hayuko sawa, usiseme yako sawa, hayuko sawa. Mbona tunahangaishwa kiwa? Nimejilea, niko na watoto wamesoma mpaka high school wamemaliza. Na nimewalelea tu hii base. Sasa nikiangalia kenye wanatufanyia mimi naumwa. Nashindwa wanatuuliza nini? Kama tuna deni watuambie tulipe. Kama wanafaa kutukomboesha watuambie watukomboeshe. Sisi tunataka haki yetu. Na sina mengi ya kusema. Mimi tunataka tu haki yetu. Yeah.
Majina ni Ann Wanjiku Wanjiru. Nilianza kuhangaika wakati nilipata mtoto wangu mkubwa. Nikakuja mtaa Mesco nikajilelea hapo. Na kwa sasa hivi vile naangalia naona mpaka wenzetu wanakufa wakichapwa, tunateseka. Na kwa sasa hivi vile wanatuachisha hivyo kazi, wazee wetu watakuwa wanaibia watu kwa town na hakuna mtu atakuwa anaweka laini. Na mimi tangu vile nilianza kuja kwa street nilikuwa jango, sasa hivi vile nimereform ndo maisha tena inataka kunirudililia chini. Tungeomba nyinyi kama mnatupenda vile mnatupendanga kila siku, mwache kutuhangaisha na mwache kushinda mkitushuku. Juu pia sisi ni wazazi vile pia nyinyi mmezaliwa na mama zenyu, mwache kutuhangaisha. Hivyo tu ndo mimi ningetaka kusema. Aje usiharibie mtu ukidhani ati yeye atakuwa poa. Juu ukimharibia ndiye anaendelea kukua mwizi ama anaendelea kufanya kitu mbaya. Alafu kesho government ya kesho inakuja inatulalamikia. Mi ni mzazi, nimezaa Maya na Winnie, na siwezi taka watoto wangu waishi maisha mi nimeishi, na ndio maana mi nikakuja nikakaa hapa kwa street. Wakituharibia mahali kama hapa, wazee wetu wengi wanategemeanga maybe hapa ama shughuli zao kadhaa kadhaa. Na wakati unakataza mtu kufanya kazi yake, akili zake zote zinaenda aje? Lazima mtu afanye wizi ama si ni ukweli? Si serikali, si tunaomba mtu angalie tu. Juu kama mi jana mi nilienda cell na watoto wangu wakati nimetoka toilet, hakuna kitu nilikuwa nimefanya. Naekelea mwadarati zenye mimi nimeishi kutumia. Lakini huo madam hakukuwa mbali niachilie, hiyo siwezi danganya, na nashukuru.
Uliweza kushikwa siku ya jana?
Na watoto wangu.
Watoto wangapi?
Niko na Mandela na Maya.
Pole sana. Alafu ikakuwa namna gani?
Tuliongea na hao maafisa. Tuliongea na hao maafisa wakaweza kuniachilia.
Maybe ulikuwa umeshikiwa nini?
Nothing. Hakuna.
Uliweza kushikiwa wapi?
Kwa ile toilet.
Okay, tunajua huwa mnapata changamoto kubwa sana kwa street. Maybe kama saizi tunaona mvua inaanza kunyesha. Nyinyi wenyewe huwa mnalala vipi hapa?
Si ujikinga ndani ya hizi vibanda. Ama kama umekosana na mume wako unaenda unalala pincam. Sasa unaona huna amani. Na kama mtu kama mimi nimeumia, siwezani kukimbia na hiyo mbio, inabidi tu nimeketi, nimekaa. Na si vizuri kudhulumu kiumbe yenye imezaliwa kama wewe. Ni haki ama ni unaweza nielezea? Hata mi huwa sifurahi. Juu hata mimi nikizaliwa na mamangu hakutaka nikuwe mwizi wala vitu zenye nafanya.
Ni ukweli. Kwa hivyo hawa tubebe kama sisi ni watoto kama hao. Juu wakati unadhulumu mwingine na maybe kuna mashida zinamsumbua, anakaa amedhorofika. Ni ukweli. Serikali watu angalie sana. Sasa wametuharibia, sasa hawa watoto watajikinga wapi? Sahii hapa kuna mabati, kuna mshumari, dunge mtoto, anaenda hospitali. Napitianga changamoto mingi sana. Sina kitu ingine ya kuongea.
Maybe ungetuambia, unamjua MCA wa area? Unamjua MCA wenyu hapa kama biashara ward? Unamjua MCA wa area?
Siwezi kuelezea. Sielewi.
Okay, wakati mnapatwa na shida kama hizi, nyinyi wenyewe huwa mnakimbia kulilia wapi? Huwa mnamlilia nani ili aweze kuangalia maslahi yenu?
Na miliango pia ama mwini ndio tuweze kusaidika. Naona lakini kama mi mzazi, mi ni mchanga sana, niko na 27 years, nimesikia vibaya sana juu wakati mimi nakuja napata hapa kitu yangu kidogo. Kwa hii harakati hakuna kitu ingine nitapata.
Wacha tunyeshe wafurahie. Wacha tunyeshe wafurahie. Tulikuwa tunakula lunch hapa, hatukuli leo.
NLS 254, kama vile unaangalia, hii ndio ilikuwa sehemu yao ya kujikinga, na kuna hizi pool ambazo ziko hapa saizi zinanyeshewa.
Hata mimi nimekaa jela mwaka mzima.
Kabisa. Na tena watu unashika pasta unaachilia mwizi.
Na nilitolewa hapo tu hii base. So waangalie mwizi, washike mwizi.
Si ndio?
Mtu mmoja hata kwetu tunasema viazi moja haiwezi haribu gunia. Gunia mzima ya viazi inatolewa inawekwa pembeni, si haribu ile ingine.
Kabisa.
So kama kuna mwizi wakuje washike mwizi, hatutapinga. Lakini si kuja kutuhangaisha juu ya mtu mmoja ama wawili. Wakuja watafute watu wawili watoe kwa wale watu wengine wamejilelea hapo na wanasomeshea watoto wao hapo, wanakulia hapo. Tegemeo yao yote ni hapo.
Hapo.
So wasitunyanyase.
Vipi kuhusu bwana TM?
TM yeye mwenyewe alikuja hapa kutukuta hapa. Anakuja hapa kutupea mpaka lunch.
TM ako sawa, lakini sasa sijui mbona sisi
TM hayuko sawa, usiseme yako sawa, hayuko sawa. Mbona tunahangaishwa akiwa? Alafu useme yako sawa. Hayuko sawa TM.
Unajua tumekuwa tukiona wakati, okay, kidogo tumekuwa tukiona wakati kuna shida huyu TM, MP wetu amekuwa akikimbia akiona kama ni vijana kama ile ya samaki, unaona aling'ang'ana na vijana mpaka dakika ya mwisho.
TM angekuwa hapa. Ni kweli hapo.
Vipi kuhusu nyinyi, amejaribu kuwaongelesha ama mmeweza kumfikishia mashtaka ama inakuwa vipi?
Mimi kenye naweza sema kwa hii jeshi yetu hapa base, kama kuna makosa yoyote TM yeye mwenyewe anajiletaka hii base na anajua hii base. So kama kuna pahali tumekosea, si tunaomba tu TM akuje tu atuambie pahali tumekosea na tutarekebisha. Kuna mkubwa wetu, hakuna kundi yenye na kiongozi. Hata Al-Qaeda wana kiongozi.
Hata akina nani wana viongozi, hakuna kundi yenye haina kiongozi. So hata sisi tuna kiongozi wetu na tunamjua. Kama kuna makosa akuje atuite, aongee na kiongozi wetu, bado tumekosea tutarekebisha.
Rekebishwa.
Lakini si kutuhangaisha bila kutuambia aje tulikosea hivi.
Ndio.
Tuambie bado tulikosea, tutarekebisha. Hatuwezi furahia tukinyeshewa, tukikaa vile tunakaa hivi, tuwezi furahia.
Ajaribia mtu mmoja kazi.
So kama kuna bado tutakosea, tumekosea, si tutaomba radhi na TM tunaweza taka. Alikimbia pahali aliitwa wakati ya samaki nini nini, alikimbia huko. Hata hapa si tunaomba tu akimbie tu akuja tusikize. Juu hata hapa anajua hii jeshi yote, yeye mwenyewe tu ndio alikuja akatuambia tuchukue kura. Na tukachukua kwa wingi na tukamchagua juu huwa anatuangalia. Tunampenda juu anatuangaliaga. Lakini hapa sioni kama anatuangalia. Kama tumemkosea, ajue anahitaji kiti kingine, wacha yenyewe ako nayo saa hii, anahitaji ingine kubwa. Na bado tuko nyuma yake. Lakini akituangusha hata sisi tutamuangusha. Hiyo tu ndio naweza ongea. Tunyeshewa. Tulikuwa tunakula lunch hatukuli. Tulikuwa tunajienjoy hatujienjoy.
Na ukiuliza mtu swali ni nini, anakwambia hakuna.
Serikali tunanyeshewa
Unaenda ukiuliza mtu kwa nini, hadi unanipigia nini, hadi marungu huku, hata zinaongea huku. Ukienda kumuuliza kwa nini, anakwambia hakuna. Ukienda tunapotea hivi, tunaenda ukienda hivi, mtu anapotea hivi, unashikwa, unapigwa na unapigiwa bure. Hakuna kitu unapigwa. Unaacha wezi na huku chini, si tunakuja tunakutwa huku juu. Tumelala, sasa umelala mzuri, sasa umepika, na wanaacha tu sasa tunapika, wanakuja wanatupiga. Na hiyo ni kitu hakuna. Unaacha mwizi kule chini unakuja huku na sisi tunalalanga huku. Hiyo ndio base yetu ya kutupe. Tukikosa tunaridhika, tukipewa tunaridhika. Sasa hiyo tunaomba saa Mungu tu huyu mtu wetu atufanyie vile tutaweza. Pale atatupeka pa kulala ni sawa. Hivyo ndivyo naweza sema hata mimi.
sana.
Huyu mtu wa kwetu atupee kaa pale atatupea pa kulala, kaa atatuondoa hapa atuondoe. Lakini sasa huku niko tunalalanga, tunaona cha kukula, cha kukunywa.
Miaka yote tangu enzi ya Kibaki,
Miaka yote, hata si enzi ya Kibaki yote tumelalia, si ndio?
ya Moi 1994 bado tuko hii base.
Tunalala huku tunakunywa, si ndio?
1994 kama mimi na nilipata wengine.
Mtu kwa hivyo sasa akuja tuoneshe aje, atuambie aje
Mi kama mimi nilitua hapa 1994.
kabisa. Kwa hivyo mtu akuja atuambie aje, tumetoa base nyingine tuende, si ndio?
Nilipata wengine na wananiambia walikuwa 80s.
Sasa kwa hivyo atukuja atuambie aje, ni muona base, si ndio?
Hii ni base na tujawahi kosewa, lakini leo wametuonyesha kitu yenye tujawahi ona.
Na hakuna Sasa hii wiki yote hakuna mtu amelala hapa na usalama.
Kukula tujakula, chakula yote vibanda, wamama wako nyumbani.
Kula hatukuli, mtu akuja hivi umekuja umepigwa, ukienda hivi tena ukienda kulala umekuja umeamushwa.
Nao bado ni mabibi zetu juu hii base ni yetu.
Na akikuamusha anakuamusha na rungu, si ndio?
Tunatafuta mabibi zetu, huwezi toa mtu nje, tunaleta mabibi zetu tu wanakaa tu hapa.
Si wote tunang'ang'ana kama raia,
Sasa wakitu hiyo ni kama wametuua, ni kama kutuua tu tukiwa hai.
si ndio? Ni kama wanatuambia tusitoke, yani tutoke huku Nakuru, hadi tunashindwa tutoke tuende wapi?
Sasa tutoke tuende wapi? Sai kwetu Nyandarua, ukienda hivi wewe unaenda wapi?
Tunaenda wapi? Sasa
Sai ukute mzazi ukiwa hivi hata unaenda kumuua yeye.
tena unapiga mtoto, hadi unapiga mtoto mdogo, unamvunja mguu, unamvunja nini?
Wametukosea. By the way wametukosea.
Na ukikuuliza anakuambia aje?
Ukiangalia tu hiyo ni pool zinanyeshewa. Hapa tulikuwa tunajienjoy masaa, tumeshafunga kazi.
Zote. Sasa kila mtu ungekuwa hapa.
Tumeshafunga kazi.
Sasa tungekuwa hapa sisi wote.
Sasa ni kujienjoy tu, mwenye pool na yeye anapata yake ya kupea watoto.
Ameenda hasara, ako na mtoto, si ndio?
Anasomesha watoto. Ako na mtoto ako high school, hata ndio huyu mwenye ameshika mwamvuli.
Sasa mtoto anakula, anakunywa, mtoto akiitisha anasema hii.
Ndio huyo mwenye ameshika mwamvuli. Huyo ako high school hapa.
Na huwezi ambia mtoto hakuna, si ndio?
Na anategemea hii pool. Na ako ka kiosk. Wamekata baka stima.
Watu waambie aje, wanatutakia aje?
Wamekata baka stima.
Wanatutakia aje? Kwa sababu tufanye aje, tuende wapi?
Tufanye aje? Twende wapi? Alafu waseme Nakuru wizi itaisha. Itaisha.
Sasa hivi ndivyo wanaanza wizi. Sasa hiyo
Wizi Nakuru wanasema Nakuru sijui. Eh?
ndio wanaanza wizi.